Oh Yesu we Papa, oh Yesu we Papa, oh Yesu we Yesu, oh Yesu we Yesu, oh Yesu we Papa, oh Yesu we Yesu, oh Yesu we Yesu, oh Yesu we Yesu. Haleluya. Amen, amena. Furaha iko. Kila mmoja aende kusalimia jirani yake, amwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Amen, amena. Ya, karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Tunaenda kumshukuru Mungu. Kulala na kuamka sio kwa ujanja wetu, bali ni neema ya Baba. Amen. Kila mmoja aende kufungua kinywa chake na kwenda kumshukuru Mungu. Kuna wengi wamelala hawakuamka, kuna wengi wanalishwa kupitia mamipira, kuna wengi wako wanapumulia katika oxygen, lakini sisi hapa hatukukuwa wazuri, wala hatukukuwa na akili, wala hatukukuwa na uzuri kushindia wale wenye wamefariki. Amen. Twende tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante mara tena kwa upendo wako. Asante mara tena kwa kibali cha mara mia ulionipa muda kama na huyu Baba. Baba, tumelala kama wafu, hatukukuwa tunajua kama tutaamka, lakini Mungu umetuonekania, umetushindia. Baba, umelinda mafamilia zetu. Baba, umelinda watoto wetu. Baba, umetulinda. Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante. Unastahili sifa na shukurani. Hakuna aliyekuwa kama na wewe Papa. Nina kila sababu ya kusema asante. Unatosha na unaenea Baba. Unaendelea kulinda kanisa, unaendelea kulinda watoto wako, unaendelea kulinda watoto wote wa kanisa la Neema. Baba, hujawahi tu kupungukia kamwe.
Baba Mungu acha
Baba, hujawahi kutuachilia kamwe. Baba, asante, tunakurudishia sifa na shukurani.
niseme sifa na heshima na Baba.
Unastahili Mungu, unastahili kuinuliwa, unastahili sifa na shukurani Baba.
Mwema namba
Hakuna aliyekuwa kama na wewe. Ninasema asante.
unastahili kupewa sifa na heshima.
Oh Yesu, ubarikiwe Papa, uinuliwe, unatosha na unaenea.
Wewe ni Mungu ambaye unaheshimiwa, umetukuka. Acha niseme asante.
Asante msaada wa karibu, asante Papa, asante kimbilio. Tunaomba machache ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen.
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 Tungali mwa ile ile hali ya maombi. Kila mmoja ajichunguze mahali ameteleza. Tunaenda kushuka chini ya nyayo za miguu ya Yesu. Acha tuende kuimba wimbo wa msamaha. Unasema damu ya Yesu inanena mema. Amen. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Yesu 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 inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena Baba, tunashuka chini ya nyayo za miguu yako Papa. Sisi hatustahili mbele zako Bwana. Sisi ni wenye dhambi Yesu, hatustahili kusimama mbele zako Baba. Acha wewe ndio tusamee Mungu, acha wewe ndio turehemu, acha wewe utakase makosa na dhambi Papa. Tunanungulika, tunajidoga, tunatizama vibaya, tunasikia mengi isiyokuwa na mafaa. Baba tusamee, samee kizazi changu Mungu, samee familia yangu yote iliyokuwa mbali na karibu. Baba samee kanisa lako, Baba samee watoto wako. Yesu, tunaomboleza, tunashuka chini ya nyayo za miguu yako, tunashuka chini ya msalaba. Acha wewe ndio tusamee Mwokozi, acha wewe ndio tusamee kimbilio. Unatosha na unaenea msaada wa karibu. Baba, tunashuka chini ya nyayo za miguu yako, tunaomboleza Papa. Acha wewe ndio tusamee na kutukaribia mara tena. Acha siku ya leo Mungu tukubaliwe na wewe. Acha Mungu wa malaika wapate kuja kuandika raporo zetu zilio njema. Acha Yesu anga la juu zifunguke siku ya leo Baba. Acha tukubaliwe na wewe. Umesema maombi ya wenye dhambi ni kama kelele mbele zako Baba. Siku ya leo maombi yetu isingekuwa kelele mbele zako, bali ikuwe manukato mbele zako Bwana. Asante wa milele, kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Tunaomba machache Papa, ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen. Amen.
Amen.
Tungali mwa ile ile hali ya maombi, tunaenda kukaribisha Roho Mtakatifu na kuenda kuvunja nguvu zote za mwovu shetani. Acha mtumishi Gilbert apate kutuombea. Karibu baba.
Tuombe. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunalisante jina lako na wema wako na upendo wako kwetu. Wewe huko yote, katika yote, kimbilio. Tunakushukuru kwa sababu unatulinda na kutuchunga na unaendelea kutuonekania. Unaendelea kutuonyesha upendo wako na neema yako. Baba, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba waongozwao na Roho wa Mungu na hao ndio wana wako. Tazama, kwa muda kama na Bwana, tunakwenda kukukaribisha. Tunakwenda kukaribisha uwepo wako Bwana. Ninakwenda kukaribisha presence yako Bwana ipate kuonekana katika ibada ya siku ya leo. Utuongoze Bwana, uongoze kila mtoto wa kanisa la Neema, umlinde na kumchunga walio mahali hapa na wale ambao hawakufika Bwana. Ninahitaji Roho wako Bwana hatande hema juu yao Bwana. Wasingelijiongoza, tusingelijiongoza kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, bali tuongozwe na wewe Bwana, kwa sababu safari hii ni ndefu, bila wewe hatutaweza kimbilio. Tazama Bwana, shetani halali mchana na usiku kwa ajili ya kuwawinda na kuwatafuta watoto wako, kwa ajili ya kupokonya mmoja na mwingine. Kwa sababu hiyo Bwana, nakwenda kusimama kinyume na makusudi yote ya mwovu shetani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, pepo wa magonjwa, pepo wa udhaifu, pepo wa masengenyo, pepo wa kila aina Bwana, iliyo kinyume cha mapenzi yako, isiyo kupendeza Bwana, ninaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtangazia shetani kushindwa na makusudi yake kwa ajili ya kila mtoto wa kanisa aliye mahali hapa, kwa ajili ya kila mtoto wa kanisa la Neema. Baba, acha uonekane Bwana, acha uinuliwe, acha utukuzwe Bwana. Sifa na shukrani zikurudilie wewe kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuikae. Amene. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia ushuhuda. Karibu anayekuwa na ushuhuda, karibu kumbele upate kushuhudia yale makuu na maajabu Mungu aliyokutendea. Karibu.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda,
Shuhudia.
kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Haleluya. Na mimi nasimama kumshukuru Mungu wangu kwa makuu na maajabu alinitendea. Jana wakati tulishinda Sandviken kwa mariage ya Da Nyota, Nikakia sikia wananipigia simu kama mkubwa yangu mwenye nafuata alikuwa kuchimba miogo, wakati alienda anapo nakuwa anateremka na kitunga miogo akabanwa na lijiwe. Hiyo lijiwe gisi ilimbana, manake iko saa kikwembe kiliingia mlijiwe kikamkogota, mwaile kumkogota akapita naenda ingiza kafuero mulijiwe, ikapita na mpasula kafuero kidonda akabambi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sababu mgulu haikukatika, jina la Bwana libarikiwe. Na nashukuru tena mara pili, tunashukuru kwa mariaje ya Da Nyota. Kila wakati tulikuwa tukimuombea Mungu amsaidie apate mwanaume, na Mungu alimbariki ashakuwa na mchumba. Na jana tulishinda hapo, tuligaragaza chakula mpaka tulifika mnyumba tukashindwa kukula, tukukula. Tulilalia chakula tulikula kwa Da Nyota. Jina la Bwana libarikiwe kwa ile makuu Mungu alitenda kwa kuona naye anapata mchumba. Abarikiwe kabisa.
Amen, amen, amen. Anayekuwa na ushuhuda, karibu, karibu.
Ndiyo, nakwenda kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo imekwenda kunitendea katika wiki hii ambayo imepita. Nilikuwa sijiwezi kabisa, kulikuwa muda ambao nimejisikia kwamba nasikia maumivu mingi na nikasikia kiuno kinaanza kuuma, nikasema ni vitu gani hivi ndugu? Hata nikashindwa hata nakuwa kusimama, inakuwa vigumu. Lakini nashukuru Mungu sababu amenisaidia wakati niliambia mama pastor akasema kwamba uuze dawa fulani, nikaenda nikaiuza nikaikunywa, nikasikia kabisa, nikatikisika hivi nikasikia afadhali. Na kwa hiyo nashukuru Mungu kwa yote ambayo amenitendea hivi na kuwa afadhali kidogo. Asante sana.
Karibu, karibu, anayekuwa na ushuhuda, karibu.
Tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amenitendea. Jana njo ilikuwa siku ya dot kwa nyumba, balikia kunioa jana. Na namshukuru Mungu sana kwa hilo. Najikuta sina ya kusema, nakosa niseme nini, niache nini. Ni muujiza kweli, na naweza nikasema niliona miujiza ya Mungu na ni maajabu ya Mungu. Kupitia hiki kitu nimeamini kwamba Mungu akileta kyako kinakuwa ni kyako kabisa. Na hakuna mwenye anaweza kukizuia kama kimefika na ni kyako. Kwa hiyo nitaimba kawimbo kadogo tu.
Amen.
Uwamamagaye ngonda mukorere sinzomuva inyuma hata maengero.
Haleluya. Uwamamagaye ngo ndamukorere sinzomuva inyuma hata maengero.
Uwamamagaye ngonda mukorere sinzomuva inyuma hata maengero.
Twende Jacqueline, twende. Uwamamagaye
Kukaribisha wageni.
Amina, amina, ubarikiwe sana dada. Amen, amen.
Yale umenitendea Bwana siwezi sahau, kwa kuwa yote Bwana.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote Bwana ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema tushukuru katika kila jambo. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya jana. Siku ya jana ilikuwa siku ya furaha kwangu, ilikuwa siku ya huzuni kwangu, ilikuwa siku ya mchoko kwangu. Haleluya. Ni siku ambayo nitaweka kwenye kalenda yangu, maana siku ya jana tulinyanguka safari yetu hapa, tunaanza safari ya kwenda kwenye sherehe. Tulipokuwa njiani, na nikafatwa na wapolisi wa hapa Sweden, kiasi ya kwamba saa vile nilikuwa mwa ile barabara nilikuwa mie peke ndio nilikuwa nakimbia, ijapo tulikuwa tunakimbia wengi, na wakawa wamechukua pemi yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu niko na matumaini na imani ya kwamba itarudia. Haleluya. Itarudia. Itarudia. Pia namshukuru Mungu kwa kila mmoja wenu, kwa yule aliyechukua hatua ya kuombea, kwa yule aliyechukua hatua ya kufika Sandviken, na kwa yule atakayechukua hatua pia ya kufika Lunde. Lunde ni Malmo, eti ni Skåne. Skåne si ndio ngambo za huko huko Lunde hivi. Na kwa yule atakayepiga hatua pia ya kufika wapi? Skåne, Malmo. Kwa yule atakayepiga hatua ya kufika huko, tutaendelea kushukuru au kwa shukuruni. Kweli jana siku ilikuwa nzuri, kadhalika na shetani kujitukuza, lakini pia tuliona mkono wa Mungu. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupiga matripi zimoya za hatari. Sandviken ilikuwa saa vile hapa na kunyumba jana. Haleluya. Mpaka nilikuja, Mungu aliniwezesha kadhalika na kutembea kote. Nipiga trip ya kwanza, nikaenda kuacha wa kwanza, nikakuja kuchukua wa pili, nikaenda tena kuacha kule, alafu tukaingia kwenye sherehe zero here ikaenea, nikakuja na trip ya kwanza nikafikisha, nikarudia tena, nikaenda kuchukua trip ya pili. Nilikuwa kuingia munyumba na nevere ya leo asubuhi, diesel inakosa. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi, lakini Mungu amenilinda na kunichunga na kunitetea zaidi ya maajali. Na wakati nilikuwa niko ninatembeza, unasikia kama vile kikiigizo, kikia shtuka, kikia kumwambia sikutaki usingizi, sikutaki usingizi. Usingizi anakuwa unaangalia kwenye gari inaanza enda, lakini ndio hivyo, namshukuru Mungu kwa maana nimefika salama. Gari ya watu nilifikisha nyuma ya saa yote mzima, lakini sikupata bili yoyote ile. Waliniambia hakuna shida, yeye acha tu hapo. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa mwema kwangu, kwa upendo wake kwetu, kwa upendo wake wa kanisa la Neema ili. Jamani, nitaendelea kuwa ninamshukuru kwa sababu mabinti wetu wote ambao tumekuwa nao wa kuinukia, wote walienda kwenye njia salama, ambayo ni kitu kilicho kizuri kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wale ambao wanabaki. Haleluya. Kuna makanisa hapa ambapo yalianza yana miaka 10, yana miaka ngapi? Ukisema uhesabie ya harusi ambazo zimefanyika mzee kanisa, unaweza ukajiuliza haujui ni ngapi, na yawezekana hazipo, lakini ile neema ambayo Mungu ametupatia tuitumikishe kwa njia inayostahili. Mungu atubariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Kwa wale wote walioshuhudia, Mungu aendelee kuwabariki, na wale wote wenye hawakushuhudia nao Mungu awabariki. Amene. Nafika muda mzuri wa kwenda kupokea wageni wetu. Ninapotizama naona tuna mgeni, na huyo mgeni hawezi toka ndani ya nyumba ya Baba bila kusalimia kanisa. Amene. Tunamkaribisha mgeni wetu akuje hapa mbele ajieleze kanisa naingilia na mahali ametoka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Moshi Mililo. Natokea Baraka ndio nyumbani Kongo, lakini hapa Sweden naishi Skåne Lund. Mimi kwa kanisa ambayo mimi nilikuwa naingia nyumbani ni Methodist, lakini hapa nimeingia The Made Church of God Lund. Na nafurahi sana tena, nafurahi sana kwa kuona mtu ambaye sijafanya naye maisha yote naye ni Mkristo kama mimi, na sikukuwa naaminia kwamba nitaweza nikapata mwanamke ambaye anamjua Mungu,
Makofi, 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 makofi. Amen, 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 amen.
lakini Mungu akatenda uwezo wake nikampata. Na gisi dunia ishaka kuwa kila mtu, oh, kijana hivi, binti hivi. So ni kuomba Mungu ambacho kitu ambacho tunaweza kukifanya ni kitu cha uvumilivu na utiifu na kuzidi kumshukuru Mungu. Ila nina mengi ya kusema ila siwezi nikamaliza yote.
Amen.
Ila familia ya naweza kusema Bob aisha kuambia na atazidi kuambia tukutane Lund kama itawezekana.
Haleluya. Tutafika mbali mbali ni tumboni, tutakuja. Amen.
Ila namshukuru Mungu sana tena sana.
Amen, amen. Asante, asante. Barikiwe sana baba. Karibu tena. Hapa njoo nyumbani, ujisikie huru kabisa. Usichoki, usichoki. Hata ingine siku karibu, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri. Tunaona ndugu yetu kule ilikuwa siku nyingi na yeye anaweza tu shimama kapepea kanisa hivi. Ndugu Shirake, tunakumisi sana, inakuwa ni miezi mingapi? Shimama upepee kanisa tu hivi. Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia nyimbo, kwenda kusikia mahubiri kupitia nyimbo. Karibu waimbaji, karibu mtupatie nyimbo na sifa na maabudu. Karibu.
Mwamba ulio imara.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako.
Maana nimesema fadhili zitajengwa milele.
Katika mbingu,
Katika mbingu utathibitisha uaminifu wako.
kwa maana
Maana nimesema fadhili zitajengwa milele.
katika mbingu
Katika mbingu utathibitisha uaminifu wako.
uaminifu wako
Kuogopwa sana barazani pa watakatifu.
ni wa kuhofiwa,
Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka.
Mungu huogopwa,
Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu.
ni wa kuhofiwa.
Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka.
Yeye ndiye,
Yeye ndiye ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza.
wewe ndiwe.
Wewe ndiye ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza.
Maana mbingu zitayasifu maajabu yako, uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. Maana ni nani katika mbingu
Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu.
Ni wa kuhofiwa,
Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaokuzunguka.
wewe ndiwe,
Wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza.
wewe ndiye.
Wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza.
Tusimame tumwabudu Mungu. Shiraki ni muda wa kumchezea Mungu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu yeye.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yetu yeye.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Anatupa watoto, anatupa elimu, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yetu yeye.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yetu yeye.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Anatupa watumishi, anatupa wamama, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yetu yeye.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Anatupa makazi, anatupa manyumba, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yetu yeye.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Anatupa masomo, makazi, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yetu.
Anatupa na makazi,
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yetu yeye.
Niacheni, mwacheni mwana wa
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yetu. Yesu mwana wa Mungu anatuona.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu yeye.
Niacheni niimbe, niacheni
Cheza, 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 pambola, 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 pambola.
Cheza, pambola, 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 pambola.
Luwe, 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 Jesi, luwe, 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 Jesi, luwe.
Luwe, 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 pa, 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 pambola, pambola.
Inua, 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 bariki, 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 bariki.
Rudi Yesu, rudi Yesu, rudi Yesu, rudi Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu.
Cheza, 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 cheza.
Cheza, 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 cheza. Ari! Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani Baba? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani Yesu? Wa milele wa milele, kama siye Yesu ni nani tena? Hana Yesu linda, hana Yesu chunga, ni nani pale? Mkombozi wa maisha yetu na mulinzi wa maisha ni nani pale? Baraka zote tulizo nazo zinatoka kwa nani dada? Ni Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana,
Mpendwa, mwambie Mungu anatosha
Asante Baba, asante kimbilio, unastahili Bwana, unastahili Yahweh.
Baba, unatosha,
Ninakushukuru Baba, ninao kila sababu ya kulisante jina lako, ninao kila sababu ya kukuabudu na kukuinua, ninao kila sababu ya kulitukuza jina lako. Nasema unastahili Bwana, nasema unastahili kimbilio.
Hakuna mwingine kama wewe unastahili Mungu.
Unatosha Yesu,
Acha uabudiwe, acha uinuliwe, acha utukuzwe kimbilio.
Heshima na utukufu kurudilie wewe Bwana, hakuna maajabu. Maana wewe unastahili Mungu, unastahili kusifiwa, unastahili kuabudiwa Mungu, unatosha heshima na utukufu kurudilie wewe.
Baba, ninaliabudu jina lako. Baba, ninalitukuza jina lako. Baba, ninalisifu jina lako. Baba, ninasema acha uabudiwe.
Wewe unastahili Mungu, unatosha kwa ajili ya maisha yetu.
Baba, nasema acha uinuliwe. Baba, ninasema acha utukuzwe kimbilio.
Hakuna mwingine kama wewe Mungu, unatosha walio wako.
Baba, ninaliabudu jina lako na kulitukuza. Baba, ninalisifu jina lako na kuliabudu.
Wacha tukutukuze wewe. Wewe Mungu unaenea, unaenea Baba,
Nasema hakuna aliye kama wewe. Utukufu una wewe Bwana, heshima zina wewe Bwana, mamlaka yana wewe Bwana.
mchana wa leo. Haleluya Mungu, sifa machoni mwetu mchana wa leo.
Baba, ninalitukuza jina lako na kulisifu, ninakuabudu na kuinua.
Wewe unastahili Mungu. Haleluya.
Ninasema Huko yote katika yote. Unastahili mabudu ya jioni ya leo, unastahili sifa za jioni ya leo, unastahili kimbilio, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Baba, unastahili kimbilio. Oh, hakuna aliye kama na wewe. Uko leo, jana na hata milele, haujabadilika na hutabadilika kamwe. Utabakia kuwa Mungu. Hakuna aliyekuweka kuwa Mungu, bali wewe mwenyewe Bwana, kama Alfa na Omega, utaendelea kubaki kuwa Alfa na Omega katika maisha ya watoto wako. Asante kwa sababu unastahili.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu. Makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen.
Makofi kwa waimbaji wetu. Asante sana. Mungu awabariki zaidi, aendelee kuwatumikisha. Amen.
Amen, amen.
Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri. Karibu yule aliyoteuliwa kutupatia neno. Acha Mungu akutumikishe zaidi. Karibu. Makofi, makofi, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mara moja kwa ajili ya kukomboa muda wetu, nitaingia katika somo letu. Tutakuwa na minute kama vile ngapi tu ili tumalize. Kwa hiyo hatutachukua wakati ulio mwingi. Asante kwa mkutano wote mzima ambao mmepata neema ya kuwepo mbele za Mungu kwa wakati huu wa mchana wa leo. Neno letu ambalo tunalo kwa siku hizi ambalo nasema kwamba kutafuta ufalme wa mbinguni ndilo neno ambalo tunakuwa nalo katika siku hizi, ambalo linapatikana katika Mathayo sura 6 na mstari wake wa 33 au 33. Ufalme wa mbinguni ni serikali iliyo mbinguni ambayo itatimiza mapenzi ya Mungu duniani. Na tukasema kwamba katika hii kutafuta ufalme wa mbinguni kunakuwa maneno mawili makubwa ambayo inakuwa kama vile vichwa na mengine yanafuata ni madogo madogo. Tunakuwa na hili neno ambalo linasema kwa ajili ya kutubu dhambi. Kutubu dhambi ni neno kubwa katika njia iliyo kubwa ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Wakati unatubu dhambi zako, unakuwa katika ile hatua, unafanya hatua ya kutafuta ufalme wa Mungu, sababu neno la Mungu linasema kwamba hakutaingia chochote kilicho kinyonge mbinguni. Mungu wetu asifiwe sana. Wakati unakosa ni lazima utubu, ukiri, Mungu akusamehe. Hapo utakuwa unatafuta ufalme wa mbinguni. Na jambo la pili tukasema kwamba kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Baada ya kutubu dhambi unafanya sasa mapenzi ya Mungu. Unafanya mapenzi ya Mungu. Na tukasema kwamba kufanya mapenzi ya Mungu ni kulitukuza jina la Mungu na kuomba ufalme wa Mungu uje, kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama mbinguni, na kuomba Mungu atupe riziki yetu siku kwa siku, kuomba msamaha kwa dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila aliyetukosea, na kuomba Mungu asitutie majaribuni, lakini atuokoe na ule mwovu. Mungu wetu asifiwe sana. Hii ni njia mbili kubwa za kutafuta ufalme wa mbinguni, kufanya mapenzi ya Mungu. Na tukasoma lingine neno ambalo linakuwa katika Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14 ambayo linasema kwamba tutafute amani na watu wote. Aseme na huu ndio utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
Kuwa na amani na watu wote ni kutafuta vile ufalme wa mbinguni kwa jambo hili. Leo tutaendelea katika jambo hili kutafuta ufalme wa Mungu. Tutautafuta vile vile katika hali ya kuomba. Katika hali ya kuomba. Maana ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Kuomba, tutatafuta ufalme wa Mungu katika kuomba. Kuomba na kukesha vile vile. Kuomba na kukesha. Nakumbuka wakati siku moja Yesu alipanda pamoja na wanafunzi wake kwenye mlima, sababu wakati wake wa mateso ulikuwa umewadia, na akachagua wanafunzi kama vile wangapi ili kwamba waende kumwomba Mungu. Na hapo akaambia wanafunzi wake kwamba kaeni hapa ili kwamba tuombe pamoja, tusaidiane katika maombi, maana ameona kwamba mateso yake iko karibu. Lakini wakati alipowacha pale, wakawa wameshindwa na kuomba, wakawa wamevamiwa na usingizi na wakashindwa hata saa moja ya kuomba. Yesu akaja akawaambia, ase wandugu, hamkukesha hata saa moja, hamkukesha hata saa moja. Lakini katika kutafuta ufalme wa mbinguni tutajitahidi kuomba Mungu. Watu wengi wanakimbia maombi. Wakati tunapotangaza kwamba tutakuwa na maombi, watu wanakimbia, wanasema hatuna muda, lakini wanapata muda mwingi wa kuangalia YouTube, Facebook, TikTok. TikTok ambaye inashamiri kwa siku hizi, watu wengi wanapata ule muda mwingi kabisa wa kuangalia, lakini katika hali ya kuomba Mungu muda mchache sana. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni utapatikana katika hali ya kuomba Mungu. Tusome katika Marko 14 mstari wake wa 38, tuone jambo hilo la kuomba na kukesha. Marko 14 na mstari wake wa 38
Marko
na mstari wake wa 38.
14:38, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Amen.
Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Amen.
Amen. Ni hilo neno ambalo tumetoka kusema kwamba Yesu aliona kwamba mateso yake iko karibu na akafanya hatua ya kuomba Mungu. Kuomba Mungu. Tunaona hili neno ambalo tumetoka kusema kwamba kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Ukisoma tena Mathayo sura 7 na mstari wake wa 21, ambalo linatuambia neno zuri pale. Mathayo 7:21.
Mathayo
21 na 1.
7:21, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Amen.
Amen. Aseme si kila mtu. Alikuwa anaambia Yesu alikuwa anahubiria watu, anaambia Wayahudi, Mafarisayo na watu wengine kwamba si kila ambaye ananiita Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, lakini bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mungu wetu asifiwe sana. Afanyaye mapenzi. Ikiwa haujafanya mapenzi ya Mungu hautaingia. Ikiwa haufanyi mapenzi ya Mungu hautaingia mbinguni. Kufanya mapenzi ya Mungu ni kutii amri za Mungu na kuogopa Mungu, kuogopa dhambi. Wakati unakosa unatubu, hapo unaogopa, unaogopa Mungu, maana umetubu, na hapo utakuwa uko nafanya, unatafuta ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni tuko na utafuta. Hivi tunakuja kanisani kusikia neno la Mungu, tunatafuta ufalme wa mbinguni. Maana tunafanya kazi, tunajitahidi, tunafanya kazi, tunajinyima usingizi, tunajinyima kula chakula nyumbani, lakini tunafanya hatua ya kwamba acha twende tusikie maneno ya Mungu. Tuko tunatafuta ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni tunautafuta. Na tutatafuta ufalme wa mbinguni katika hali ya kunyenyekea, Katika hali ya kunyenyekea. Ikiwa utatafuta ufalme wa mbinguni na haunyenyekei, uko mtu ambaye ni mtu wa kujiinua, unafanya makosa lakini hautanyenyekea, hautajitambua, utakuwa hautafuti ufalme wa mbinguni. Mtu ambaye anatafuta ufalme wa mbinguni ni mtu ambaye atakwenda kunyenyekea. Aseme kunyenyekea na kuwa kama vile mtoto mdogo. Tusome neno hilo katika Mathayo 18 na mstari wake wa 3 hadi wa 4.
Mathayo
Mathayo 18 na mstari wake wa 3 hadi wa 4.
18:3 hadi 4, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasema, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Bitoto. Kweli.
Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen. Kunyenyekea. Tutafuta ufalme wa mbinguni katika hali ya kunyenyekea. Katika hali ya kunyenyekea. Tunyenyekeane. Mume na mke wanyenyekeane. Sisi kanisa kama vile bibi harusi, tusiponyenyekea kwa Bwana yetu hatutaingia, hatutaenda. Tusiponyenyekea. Kama mwanamke hatanyenyekea kwa bwana yake, iko na shida. Ikiwa unyumba unabomoka au manyumba yanabomoka, ni katika hali ya kutokunyenyekeana. Huyu anasema A, huyu anasema B. Huyu angaye kulimoya, huyu ashakuwa kwa maneno 10. Hakuna kunyenyekeana, hakuna kusameheana. Bwana hata nyenyekea naye kwa mke wake. Yeye tu ndo aseme tu. Benye vitaeleweka ni Bwana tu. Hapana, hapana. Bwana naye iko na makosa. Asikilize hata na maoni ya mke wake, anamwambia, Bwana yangu usiende kule, ninaona hatari. Toka kule, unajua kitu gani? Anaenda tu, hakuna kunyenyekea. Bwana tufanye hivi. Nani alikwambia vile? Hapo hamtafika. Lakini wakati mnanyenyekeana, Mungu wetu asifiwe sana. Tunanyenyekea, tunanyenyekea. Ikiwa tutanyenyekea kwa Mungu, hatutaenda. Kunyenyekeana wandugu. Kila mtu anakosa, bwana anakosa, bibi anakosa, watoto wanakosa. Lakini jambo la muhimu ambalo tumesema kwamba ni kutubu. Bwana yangu nimekukosea, unisamehe. Bibi yangu nimekukosea, unisamehe. Lakini msamaha wa bwana kwa bibi unakuwa uko wa shida sana. Sisi wanaume kusema tuombe bibi msamaha binakuwa vigumu sana. Unatia tu mkono mfuko, hata mimi nimuombe msamaha juu ya nini? Haiko vile. Haiko vile. Haiko vile. Bwana naye ni wa kunyenyekea, anaomba msamaha kwa bibi. Bibi yangu, bibi yangu nisamehe. Wakati unasema tu bibi yangu nisamehe, bibi anasema nakusamehe bwana yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo naona mambo iko okay. Utakutana unyumba uko na nguvu, uko na misingi iliyo ya nguvu, sababu wanaombana msamaha. Bibi naye iko ngangari, hakuna kuomba msamaha. Hautaendelea mbele, hautaujenga. Lakini kila kitu ni kusameheana. Mungu wetu asifiwe sana. Sasa kunyenyekea na kuwa kama vile vitoto vidogo, vitoto vidogo. Watoto wadogo wanakuwa na mfano ulio mzuri sana. Wanaweza wakapigana kidogo hapa. Saa kidogo, saa moja tu unakutana nao wanakuwa tena pamoja. Sasa kaka kuya kuya. Hii wanasamehe hapo hapo. Lakini sisi watu wakubwa ni vigumu. Mtu anakukosea leo, hautamsamehe. Aseme paka kuye kwanza kulomba msamaha. Mimi siwezi kabisa. Yeye ndo alinianza. Au unaandika ile kosa ambalo bibi amekukosea. Hamtaendelea. Sisi sote tumeoza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi sote tuko na makosa.
Ni kunyenyekeana tu, mambo itaendeka mzuri. Tunaendelea kutafuta ufalme wa Mungu katika kuwa na imani. Kuwa na imani. Tutafuta ufalme wa Mungu tukiwa na imani kwamba hiki ambacho tunachokitafuta tutakiona. Mungu wetu asifiwe sana. Kuwa na imani. Kuwa na imani. Soma hilo neno katika Waebrania. Huu mstari mmoja, hiyo ni nukta moja utasoma tu tunasimama. Waebrania 11:1.
11 Waebrania 1 tunasoma kwa jina Yesu Kristo inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Amen.
Amen. Kuwa na imani, kuwa na uhakika kwamba hii ambayo inayoitafuta nitaipata. Unakuwa na hiyo imani na uhakika. Kama hauna imani, unaenda tu kanisani, sijui, unakamata tu hivi lesha lesha. Hauna imani, pale hautapata, hautaingia. Lakini kama uko na uhakika, uko na uhakika. Wafulero wanasema sema kasisa. Uko na kasisa, sema unahakikisha kama hiki ni kweli kabisa niko na kina maana kwangu, nitakipata. Kuwa na imani. Luka tena 11 huu wa Ibrania 6 inasema nini pale?
11 Waebrania tunasoma Waebrania 11 mstari wake wa 6.
11 mstari wa 6.
Huyu Waebrania aliruka.
Oh.
Tunamsoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Mungu yuko.
Amen.
Amen. Ya Yesu wewe. Aseme lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama hauna imani, haiwezekani kwamba uko unampendeza Mungu. Haiwezekani kwamba uko unatafuta Mungu, unatafuta ufalme wa mbinguni. Haiwezekani. Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Mungu asifiwe sana. Ndiyo tunasema uko na uhakika, uko na uhakika kwamba hiki ambacho ninachokitafuta ni lazima nikipate. Kama hauamini, asema haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Tuko naenda haraka. Tusome katika Waefeso sura 6 mstari wa 13. Tuone inasema tena nini katika hali ya kutafuta ufalme wa Mungu, tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani? Tutakuwa namna gani? 6:13 unamalizia kwa mstari wa 18.
Tunaenda kwao Waefeso hapa karibu yetu tu mbali. 6 ngapi?
6:13.
6:13 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana.
Kweli.
Twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Yeah. Kumi na Injili. 16.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya ule mwovu.
Ya huyo. Amen.
Amen.
Simamia pale. Aseme zaidi ya yote twaeni ngao ya imani. Katika kutafuta ufalme wa mbinguni ni lazima tuvae silaha zote. Tuvae silaha zote. Kama vile neno la Mungu linasema, Paulo anasema kwa watu wa Efeso kwamba ni lazima tuvae silaha zote za Mungu tuweze kushindana kwa siku za uovu au siku hizi ambazo zinakuwa za mwisho. Kuvaa silaha zote.
Aseme simameni hali mumejifunga kweli viunoni. Kweli, kuwa na kweli ni katika hali ya kutafuta Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu. Kama wewe uko mtu wa ukweli, maana kuna watu wengi ni waongo sana. Kwa maneno 100 kweli iko kama vile fursa 20, lakini zingine zote ni uongo tu. Ni watu ambao wanasemaka mauongo. Tulikuwa na mtumishi mmoja pale, alikuwa ni mtu ambaye anasema semaga uongo sana, ni mtu alikuwa anajitapa sana. Niko na kitu fulani kumbe ni vya uongo, hana uongo. Ukiwa na mwanaume wa kusema uongo uko na shida mama. Kama hatasema kweli iko shida. Ukiwa na mwanaume ambaye ni mfichi, anakuficha fedha, anakufichika mfuko, hautajua mfuko uko wapi, uko na shida. Ukiwa mwanamke hata kuambia niko na pesa fulani, uko shida. Kusema huyo mtu au watu ni waongo, hawaambiani ukweli, na hiyo itakuwa ni shida. Lakini katika kutafuta ufalme wa Mungu tuseme kweli, tuwe na kweli. Baba, mama, Bwana anaambia bibi, ninaenda Sulusen. Anapiga simu, niko Sulusen yenyewe kweli. Lakini naenda Sulusen nasikia huko imeshakuwa dandelite. Hasemi ukweli. Kweli kuna wakati labda treni imeteleza kidogo, unavuka, unaweza kaendelea. Unamwambia ndugu, nimesahau nafasi ya kushukia, ninakuwa huko. Atasikia mzuri. Unasema kweli. Na bibi anakuwa anasema kwamba niko na bwana ambaye anasemaga kweli. Watu wa Mungu ni lazima tu tunasema ukweli. Aseme pia na majirani zetu tuwaambie ukweli. Mungu asifiwe sana. Kuvaa silaha zote, sitataja zote maana ni za mingi. Kwa hiyo tunakwenda kumalizia. Katika hali ya kutafuta ufalme wa Mungu, tutautafuta kwa nguvu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa nguvu. Haiko kuregea, hapana. Kwa nguvu. Tusome hilo neno. Katika tutaenda kumalizia kwa hilo neno katika Mathayo 11:12. Ni hapo tutasimamia kwa siku ya leo.
Mathayo 10
Na moja na mstari wa 12.
mstari wa 12 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Kwa nguvu. Ndio.
Amen.
Amena. Aseme tangu siku za Yohana Mbatizaji alikuwa anasema sasa tubuni tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Ni tangu zamani hilo neno linasemewa. Na hata sasa labda kwa sisi wa sasa tunalichukua kama ni kawaida. Tangu nyenyewe alisema sasa tangu kwa Yohana anasema tubuni tubuni ufalme wa Mungu unakuja na uyakuyaga. Ni vya bongo ma. Tunachoka ma. Lakini tutaendelea kusubiria sababu kwa Mungu miaka 1000 kwake inakuwa ni siku moja. Mungu asifiwe sana. Hajakawia. Sisi tunahesabia. Ase tushakuwa niko na miaka 10. Kumbe ngwa na minite ngapi tu kwa Mungu? Minite tu ngapi? Kumbe Bwana hajakawia. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka. Mungu asifiwe sana. Tukiwa tuna nguvu tutauteka ufalme wa Mungu. Kama hatuna nguvu basi ukiregea dada yangu. Ndio maana Paulo anaambia watu wa Efeso ase tuvae silaha zote. Kama hauna silaha, kama hauna nguvu, hautauteka ufalme wa Mungu. Wenye nguvu ndio watauteka. Ndio maana tunakuja hapa kanisani. Tunayo nguvu kila siku tunakuja hapa kanisani. Jana tumeongea na mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, mbona mnapendeza hivi? Tukasema ndiyo tunapendeza sababu tunamwamini Mungu. Na ikiwa labda hamtaonaona makoti, Kwa sababu tunaenda na vyombo, tunakokota kokota vyombo. Ndio maana hatuvai makoti, lakini tunavaa makoti, tunakuwa na manguo mengine tunapendeza. Mungu asifiwe sana. Sijui ikiwa ni wewe unaweza kuambia beba chombo kukanisa, sijui kama unaweza beba. Sijui. Lakini tunafanya kwa nguvu, tunatafuta ufalme wa Mungu. Tunakuja tunabeba vyombo, mtumishi anabeba vyombo. Mtumishi anabeba vyombo. Na hiyo siyo ajabu, sababu ni kazi yake kufanya kazi. Aseme tutakuwa watumishi wa wote. Mungu asifiwe sana. Ikiwa unapenda uwe mtumishi wa Mungu, uwe mtumwa wa wote. Pastori, kamata chombo. Unabeba. Denyo kamata kitari. Unabeba. Anorite, chukua ampli. Unachukua unabeba naenda. Hapo uko unatafuta ufalme wa Mungu. Unafanya kwa nguvu bila manunguniko. Kule kunyumba tulikuwa naona ukimwambia mwimbaji peleka ampli, anaanza vimba, hapana mwalimu, hapana mwalimu, anakimbia. Wewe mwalimu unakamata ampli unatia kukichwa, mnaenda kuinjili, mnapanda vilima, tulikuwa tunaviona. Mama pale alikuwa anabeba ampli, twende twende kwa mkutano, wanaenda kwa nguvu bila manunguniko, sababu uko unatafuta ufalme wa mbinguni. Lakini wakikwambia unakimbia, unaanza kuleta magonjwa, vitu gani, unatia pale, hauna nguvu, hautauteka ufalme wa mbinguni. Lakini wenye nguvu ndio watakaoteka. Wandugu, tunayo nguvu sababu tunafika hapa kanisani, tuko tunatafuta ufalme wa mbinguni, tunaacha vitu vyote, siku moja tutauteka. Mungu wetu atubariki kwa jambo hili. Amen.
Makofi, makofi, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, Mungu akubariki kwa hilo neno nzuri unatulisha saa kama na hii. Acha Mungu akuinue, acha Mungu akutendee, acha Mungu akupake mafuta mabichi. Amen. Amen. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia matangazo. Kama matangazo yako karibu.
Kawaida yetu kutangaza. Kwa hiyo tutaendelea kubaki hapa hii juma ambayo inayokuja ndio juma ya mwisho ya kuingilia hapa. Sema siku ya Mungu tunafika hapa, tunafanya hapa bai kwa muda mdogo, lakini kama vile miezi miwili, na baada ya kutengeneza hapa tutatangaziwa tena, tunarudia. Siku ya Mungu tutakuwa hapa tena. Usiseme kama bali sema hatutaingia, tutaingia hapa siku ya Mungu. Itakuwa kama vile kufanya bai hapa kwa muda mdogo, na kwa mwingine muda mdogo tutarudia tena hapa na tutaendelea tena kama vile Mungu atakavyoamua. Itakuwa ni vizuri. Na vile vile tutaendelea kuombeana wandugu, tuombeane kila mmoja na mwingine. Kama uko mgonjwa unatuambia niko mgonjwa, tunasaidiana katika maombi. Kama kuna yule ambaye anakuwa na shida unaambia watu wengine ili kwamba tusaidiane katika maombi. Na vile vile tutaendelea kukumbuka huu chumba wa ndugu zetu hapa ambao wako katika hali ya majaribio, ijapokuwa wametoa ile mali, lakini shetani naye anawakazia macho, anasema si mshatoa mali, tutaangalia sasa. Analeta vikwazo, anabatega hapa, anakuambia fanya hivi ili kwamba wasifikirie ile hatua ya mwisho. Lakini tutaendelea kuwaombea ili kwamba wafikirie ile hatua ya mwisho. Tuwabarikie hapa, tuwamwagie maua na baraka tele. Mungu asifiwe sana. Itakuwa ni vizuri. Kama sio vile itakuwa ni mambo mengine, lakini hiyo sio mipango ya Mungu. Lakini mipango ya Mungu ni lazima watimize ile nani yote ambayo imebaki. Tutazidi kuwaombea Mungu ili kwamba Mungu awasaidie wafikirie.
Na lingine tangazo kusema kwamba kama una mtoto hajabatizwa, tuambie ili kwamba tumwandike ili apate kubatizwa kwa huu msimu wa joto. Wa ndugu, huu msimu wa joto usipite tu hivi hivi bila kubatiziwa. Shadrake, hii msimu wa joto ubatiziwe. Kama hautabatiziwa hutaenda mbinguni. Yesu alisema usipobatizwa kwa maji na kwa Roho, aseme hautaingia. Mungu amelapa pale, hauta, ni kilapo. Ni lazima ubatizwe. Na kwa hiyo ubatizo kwa msimu huu wa joto, usichunge tena baridi na kuya, hapana. Na vile vile wale ambao hawajajiandikisha kwenye kitabu cha kanisa, kwa ndugu tujiandikishe ili kwamba ujulikane kama uko mwanamemba wa kanisa. Mbona tuna vikundi mbalimbali vya buku ma binini tunajiandikisha, lakini kwa kanisa vinagangala. Kwa nini wanaleta majina? Kwa nini wanatuandika? Kwa nini? Kwa nini? Hapana. Haiko kwa nini. Hata na kunyumba kanisa liko na Wakristo, iko na kitabu cha Wakristo, majina wanaandika pale, Zabibu, Elena wanamwandika pale, kama iko natoa cha kumi wanaangalia, natoa sadaka wanaangalia. Na hapa ni hivyo hivyo. Ni kuandikwa jua kwamba huyu ni Mkristo wa kanisa la Neema. Usikale tu vile dada, mama yangu, kaka yangu, kuandikwa ni vizuri. Juu wakati unapata sasa vile harusi, ile kanisa likushiriki. Likushiriki, likusaidie. Katika magonjwa likusaidie, likuombee. Lakini tuache vitu vya mzaa, vya kuikala bila kuwa na kanisa ambalo unaandikiwa unajulikana kwalo. Kila mchungaji ana kondoo yake, na kondoo inajua mchungaji na mchungaji anajua kondoo yake. Ndio vile, ndio kisi vinakuwaka. Na hata hapa serikali tunaandikiwa, kama huandikiwi serikali hakuyui, haiwezi kutumia pesa sababu haikuyui. Tukiwa tunapata maboni bitrofi manini sababu tunaandikwa kule, wanatujua kule katikati. Asante sana. Pastor, kama iko na mengine nisimalizie yote. Karibu.
Mtoto natuombea baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambao umepiga hatua na kupatikana mahali hapa kwa siku ya leo. Haleluya. Wengi walitamani kufika lakini michoko ilikuwa, wengine niliwapigia simu saa 6 wako niambia hivi nashindwa kulamuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpigia Yakobo nadhani atalamuka kesho. Kwa hiyo ndio sababu nayo hesabu ya leo imekuwa ndogo. Mama Dina au Mama Rebeka kama tulivyotangaza, Mungu alibariki kazi. Na mtu kubarikiwa kazi mahali hapa kwetu tunakiona kuwa kitu cha furaha, inakuwa vizuri. Mama mke wangu hakupatikana kwa sababu ya programu zimeingiliana. Ndio akawa ameenda kwenye programu ya watoto. Na kama jinsi mnavyojua huwa tunaingia ibada zote mbili. Sasa leo watoto wa Kiingereza watakusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kulagana, kwa sababu nafasi ambao walikuwa wanaingilia watoto wa Kiingereza ndio tutakuwa sasa sisi tunafanya nini? Tunaingilia. Kwa hiyo wao hawatakuwa tena na ile activity zao ama ile michezo yao mpaka pale tena penye tutarudi nafasi hii ya kwetu, ndipo tena wao watakwenda kuanza. Kwa hiyo leo wanalagana. Nadhani hata kwa ibada ya Kiingereza tutakuwa wengi, kwa sababu wazazi wenyewe wako na watoto wanapeleka huko watoto kwenye picnic yao, ndio sababu hatuko na mama leo. Mwezi wa 7 unaokuja tutaanza somo la kuhusu utoaji. Itakuwa ni somo ndefu ambalo litatupeleka na tutaangalia ndani ya Biblia mambo mengi. Naamini ya kwamba tutagusa kila neno linalosema kuhusu utoaji ndani ya Biblia. Niliomba ya kwamba usikose.
Wala usipoteze hata moja katika mafundisho haya, kwa sababu yatakusaidia wewe na yanaweza yakajenga hata msingi mzuri kwa ajili ya maisha yako, kwa familia yako, hata kwa watoto wako. Haleluya. Kwa kumalizia, acha nichukue fursa hii kwa ajili ya kumsimamisha Nyota pamoja na rafiki yake ambaye familia jana ilikwenda kuwapokea, na kama familia yao imekwisha kuwapokea, basi ni muda wetu sisi kanisa kuwatambulisheni hii familia ama kuwatambulisheni au wachumba kama jinsi mwenzangu alivyosema hapo awali. Kwa hiyo nitawasihi wapate kwenda kusimama. Huyu mume wake, huyu mchumba wake anatoka mbali, atakayekuwa mume mtarajiwa baada ya sisi. Ume anayetoa ni kanisa, familia haina uwezo huo kutoka kwenye mamlaka ya mbinguni. Kwa hiyo watakwenda kusimama, na wanaposimama tuwapigie jameni makofi na vigelegele. Nitawasihi wakuje huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona dada Nyota pamoja na mpenzi wake. Mpenzi wake jina lililo maarufu ambalo nimelilogota kutoka kwa dada yangu ni Strawberry. Hilo jina kila mtu yuko analitaja gisi anataka, ndio jina ambalo nimelipenda sana hata na mimi. Kwa strong, kama wamoja wanaita strawberry, wengine straw nani? Strawberry. Kama lilitoa wapi, ye mwenyewe hakulitaja majina yake. Ni jina ambao walipana shemeji, nadhani limetoka kwa shemeji wao wawili, na mimi nikalilogota nikalipenda. Kwa hiyo huyu hapa ambao mnamuona ndio mchumba wa dada yetu ambaye alikuwa akihudumia au yuko na tuhudumia mahali hapa. Na kwa leo ninakwenda kuomba ya kwamba kanisa tuendelee kuwaombea hao watu na kuweka macho. Tukimuona dada Nyota anasimama na isiyokuwa hii sura, hizi siku kuna TikTok na Snapchat, kamata tu picha tutumie huku, forward huku, tunajua jinsi tutaanza kumuuliza Nyota ya kwamba sisi hatukuona hii sura, sasa tulishapata hii picha na hii picha unatuambia nini? Haleluya. Mkimuona ndugu naye hapa hivyo hivyo amesimama kule, mnashika picha kwa sababu itakuwa ni kuaibisha kanisa pia. Haleluya. Kwa hiyo hatua ambayo wamefanya leo tunasimamisha kuwaonyesha kwenye kanisa ya kwamba hawa watu sasa ni wapenzi, ni wachumba, na katika uchumba kuna mengi, ila kanisa hii tunawatakieni yote mazuri. Furaha yetu itakuwa tualikwe na tukuje kufurahia pamoja nanyi. Nina imani ya kwamba tumepata neema ya wapenzi hawa kuanza kujitambulisha au kuingia wote kanisani kwetu kwa sisi mke, kabla ya wao kwenda kwao mme. Sisi tumekupokea katika kanisa letu na tunatarajia ya kwamba mtatufanyizia yaliyo mazuri na mtatuaibisha. Acha Mungu awabariki. Amen. Basi wanaporudi tunapiga makofi na vigelegele, na ndio kusimama kwetu kwa ajili ya kusema tuage mkutano wa siku ya leo. Tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, tunasema asante kwa sababu umekuwa mwema, ulianza nasi ibada ya siku ya leo na umemaliza nasi. Tunasema hacha uhimidiwe, hacha uinuliwe Bwana. Tazama tunatafuta kurudi manyumbani. Tunaomba hatua ya kwanza iwe yako, kisha ya kufuata yetu, wa malaika wako wakitulinda na kutuchunga. Baraka zako Bwana ziambatane pamoja nasi.
Hivyo hivyo tunakwenda kumwacha mtumishi wako Fili ambaye yuko katika mapumziko ya muda mrefu, umuwezeshe kumuonekania na kumlinda pamoja na kumchunga. Tunaomba neema yako, amani yako na baraka zako Bwana zienende na kila mmoja wetu kuanza hapa sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Amen. Twende na amani ya Bwana, tusalimiane, tukutanane mahali hapa wiki kesho. Amen.